Mtume hakuwa mtu wa aina moja siku zote. La, mtume alikuwa ukija mwaka huu, ukija mwakani unamkuta ni mwingine kabisa. Na nyinyi mnajua alipopewa utume alikuwa peke yake Muislamu, peke yake kabisa. Lakini baadaye wakaja kusilimu watu, Abubakari na watu watano, baadaye anaanza kuwa mwingine. Baadaye mtume anafanya kazi ya dawa ya Mungu kwa kujificha kwenye Darul Arqam pale, anajificha, hataki watu wamjue kuwa ni mtume kwa sababu ya fitna, amejificha tu. Lakini baadaye mtume akawa mwingine. Aliposilimu Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, imebidi dawa ya mtume itoke nje. Bila shaka alipokuwa anafanya kazi ya utume ndani na alipotoka hadharani kawa mtu tofauti, sio yule wa jana, amekuwa mwingine. Mtume alibadilika kazi yake kuendea kwenye uzuri siku hata siku. Kila siku mtume ananyenyuka juu. Na wewe ndugu yangu Muislam, jana ulikuwepo, ulikuwa nani na leo wewe ni nani? Sasa nimalize khutba ya kwanza kwa kuambia kuna mtu jana katika kumridhisha Mungu siku nzima hakuswali. Hakusali maskini, vipindi vitano vyote hakusali. Ikiwa jana hukusali na leo umekuja Ijumaa hapa alfajiri hukusali na laasiri mpaka isha hutoswali, unataka siku yako ya jana ifanane na ya leo, na ujue umefeli. Kuna mwingine alisali jana, lakini alhamdulillah aliwacha vipindi vikampita, alfajiri ya kusali na dhuhuri na alasiri kenda zake mpaka magharibi mpaka isha, kwa sababu kabanwa sana na shughuli za ofisini kwake, alikuwa very busy ofisini. Aliporudi nyumbani anamuogopa Mungu maskini, akaamua kukaa pembeni ya nyumba yake pale, akapiga vipindi vyote vitano kwa wakati mmoja. Yaani analipa asubuhi, analipa dhuhuri na alasiri nyumbani kwake pembeni. Huyo amesali. Amesali, alichovuruga ni shurutu sala, kwa sababu Mungu kasema inna salata ala kanat ala almu'minina kitaban maukuta. Huyu kaacha nyakati, lakini kaswali. Akirudia mtu huyu na leo akawa kama jana na leo ni hivyo, ajijue kashafeli. Ndo ninamaanisha tuelewane hapo. Ukiwa jana na leo hali yako moja, umeshafeli. Yuko mwingine naye aliswali swala zote tano kwa wakati, lakini hakuswali jamaa. Kasali ofisini kwake, kasali pale sokoni, katandika kijibusati, mwingine kasali wapi, lakini hakupata jamaa hata moja. Na leo ikiwa swala zako zote utakosa jamaa kama jana, we ni mtu uliofeli. Yaani kama utakufa leo, hali yako ya leo ni kuswali bila jamaa kama jana, na we vile vile umefeli. Ndugu Muislamu, kuna mwingine jana kasali vipindi vyote kwa jamaa, tena msikitini, lakini baada ya salamu tu huyo kenda zake, hakumtaja Mungu, hakuleta tasbihi. Na tumefundishwa hizo na mtume wetu Muhammad. Hakuleta tasbihi wala adhkari zozote, wala hakupata kijimuda cha kumswalia bwana mtume Muhammad, wala pale kwenye swala hakupata taimu ya kuinua mikono aombe dua. Baada ya salamu ya imamu, mbio kenda zake kwenye dunia, mara zote tano. Na leo ukirudia umefeli, umefeli. Zisilingane kwako siku mbili.